The National Resistance Movement insists they will swear in Raila Odinga should Uhuru Kenyatta be sworn in for a second term in office. Despite warnings from Nairobi police boss Japheth Koome, NRM leaders gathered their supporters in Nairobi, where they pledged a grand homecoming for Mr. Raila Odinga this coming Wednesday. NRM plans to hold mass protests this week as they continue their push for people's assemblies at the county level. We'll keep you updated on this story as the week progresses and as the Supreme Court begins its hearing on the presidential petitions.
The first thing as free citizens is to take place in your nation and stand firm and stand up for your right. If you stand up for your right, no power can stop you from doing what you must do. Tunaanza bunge kirasmi ya wananchi, na hii bunge ndiyo litapitisha ni njia gani ambao tunamweza kumweka Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya.
Sasa tumewafundisha kwamba you can have the skyscrapers of Kenya, you can own all the companies in Kenya, lakini hawa watu wadogo kama hawadumii hiyo vitu yako, hakuna mahali unaenda. Ndio ni furaha yetu kwamba baada ya siku 10 peke yake ya kususia Safaricom, Safaricom imeanza kulia, wamepoteza 20 billion shillings.
Hakuna siku Kenya itakuwa na amani bila sisi tupate haki ya Msando na familia yake. Hakuna siku Kenya itakuwa na amani bila tupate haki kwa Baby Pendo na familia yake. Hakuna siku tutakuwa na amani bila tupate haki kwa yule mtoto anaitwa Moraa na familia yake. Hakuna siku tutapata amani bila kupata haki kwa Baby Pendo na wale watu waliuliwa Kisumu, wale waliuliwa Bondo, wale wauliwa hapa Nairobi, Homa Bay, Migori na kila mahali.
Wakati kura milioni 19.6 tunampatia Uhuru hizo milioni 7.4. Na mimi nataka nyinyi muandike hii sawa sawa. Ukijumlisha na ukitoa watu ambao hawakuenda kupiga kura ambao ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni milioni 12.
Now, does